Mimi naitwa Carlos Emilio Mgumba, ni mkuu wa shule ya Mwenyeheri Anuarite Secondary School. Ni shule ambayo ina form 1 mpaka form 6. Kwa muda wa kitu kama miaka 6 ambayo nimekuwa mkuu wa shule katika shule hii, nimekuwa nikipambana na changamoto mbalimbali ambazo unakuta watu wanakuja kuomba kazi. Wanapokuja kuomba kazi ndo naanza kugundua kwamba sasa watoto ninaowafundisha wanakwenda kukutana na hiyo changamoto ambayo kuna watu tayari wanaipata. Kutoka pale nikaanza ubunifu wa kuanza kuchanganya vile ambavyo tunaambiwa tufundishe madarasani kutumia mitaala, syllabus na kadhalika, lakini pia sasa tunaanza kuoanisha na ukweli wa maisha ulivyo. Ninajua kwamba watoto wetu wana akili, wanafaulu vizuri, najua watakwenda vyuo vikuu. Lakini mwisho wa siku nakuta mtoto anayekuja kuomba kazi anasema na miaka 2 hana kazi. Kimuuliza nyumbani unafanya nini, anasema sasa hivi nasubiri tu kazi. Ninaanza kuogopa. Lakini pia nina wafanyakazi pia. Ninajua vipato ninavyowapatia na huenda na matumizi yao, mahitaji yao ya kawaida huenda havilingani. Mshahara ninaowapatia pia haulingani na changamoto zao. Kwa hiyo unakuta mshahara kufika tarehe 25, tarehe 20 inaanza kuwa shida. Ninajua na watoto watu tunavyowafundisha wanakwenda kupata hiyo changamoto. Nikasema lazima tuwe wabunifu. Kwa hiyo kuanzia miaka 4 iliyopita nilianza kuandaa watoto wanafunzi wanaotoka katika shule hii kwa ajili ili wanapokutana na hiyo changamoto tayari wawe na majibu. Kwa hiyo kitu ambacho nimekifanya ni kuhakikisha kwamba watoto tunawafundisha elimu ya ziada, special skills, kutambua tu fursa. Fursa zipo nyingi tu, kazi zipo nyingi tu. Lakini watoto wamekuwa wakifundishwa kila wakati, wanaimbiwa wimbo kwamba ukisoma sana utapata ajira nzuri. Soma ufaulu sana utapata ajira nzuri. Je, asipokutana na hivyo vitu? Hatuongelee kwamba ukishakuwa daktari, ukishakuwa mwalimu, ukishakuwa labda pengine mwandishi wa habari, ukishakuwa labda pengine ni hakimu, kwamba kuna maisha mengine, kuna vitu vingi sana zaidi ya hizo career zetu. Na hizi ukizifahamu unaweza kukuta ndizo zinazotubeba katika maisha. Sasa nikaona kwamba nijikite katika hiyo sehemu ya kuwafungua watoto, kuwapa skills ya kuangalia, kuhusianisha sasa elimu wanayoipata darasani na mazingira ya kawaida. Mtu akishamaliza chuo anaweza kuwa na masters, ana PhD au ana degree. Kumwambia aanze ujasiriamali inakuwa tayari ni too late. Vitu unavyotegemea avifanye baada ya kugraduate inatakiwa aanze navyo darasa la kwanza mpaka anapomaliza. Kwa sababu mimi sifundishi la kwanza mpaka la saba, nikasema si mbaya nianze form 1 mpaka form 6. Ninaanza kuwafundisha extracurricular activities. Na hizo kwa ufahamu wangu nilionao, ninaona inawezekana hivyo vikabeba maisha ya mtu kwa asilimia kama 60 au 70.
Binafsi tukio la leo nimelipenda sana, na kutokana na mada mbalimbali alizotoa, especially aliyezungumzia kuhusu zile bidhaa za Grace. Kuna zile bidhaa ambazo amezungumzia pale na historia yake ya maisha, kwa kweli ni changamoto ambayo kwangu mimi nimeona kwamba inatusaidia si wanafunzi tu, bali kwa kila mmoja wetu kwamba tunajifunza nini katika maisha tunayopitia mbalimbali, kwamba tusikate tamaa. Hakuna kukata tamaa katika maisha, pamoja kwamba tunakutana na changamoto mbalimbali, tunapomtegemea Mungu kama alivyosema dada pale mwenyewe kwamba Mwenyezi Mungu anatusaidia katika kufikia malengo mbalimbali. Pamoja na kwamba changamoto ni nyingi katika maisha, lakini cha msingi na kitu kikubwa ni kumtumainia Mungu kwa kila jambo.
Okay.
Ndiyo.
Wito wako basi.
Wito wangu ni especially kwa shule as a patron ni kwamba matamasha kama haya, tukio kama hili ni zuri kwa sababu linasaidia kuwajenga vijana wetu, kuwapa mwamko mpya katika masomo yao, watambue ya kwamba kuna elimu ya darasani, lakini pia elimu nje ya darasa pia ni muhimu, kwa sababu unapomaliza shule Kuna maisha nje ya darasa ambayo ndio sehemu kubwa sana katika maisha yetu. Kwa hiyo tunapojiandaa vizuri darasani, it means tunapomaliza tunapata sehemu kubwa sana ya kuplay part katika maisha, especially unapokuwa mjasiriamali kama alivyosema mama yetu pale, yeye alishia form 4, hakupata elimu ya kwenda chuo kikuu, lakini anafanya mambo makubwa zaidi kuliko hata ambao wamefika chuo kikuu.
Event ya leo, cha kwanza ningependa kusema ni kitu kizuri sana ambacho walimu wetu wameamua kutufanyia, kwa sababu tunapopata hii elimu hapa tunajua kabisa kwamba nikimaliza kusoma ile likizo nikikaa nyumbani nitafanya kitu gani, kwa sababu tunajifunza mbinu tofauti tofauti ya kuingiza hela kabla hata hatujaanza kufanya kazi huko makazini. Pia hii inawasaidia wale pia ambao watakuwa wameshindwa kufaulu kielimu, kwamba shuleni ameshindwa ataenda wapi. Hii hapa inawasaidia wanafunzi wa namna hiyo kujua kwamba baada ya hapa nitafanya kitu fulani, kitu fulani na kitu fulani, kujiendeleza mimi mwenyewe kama mwanafunzi.
Mama wa Neema Dr. Elizabeth Kilili ni mkurugenzi mtendaji wa Grace Products Limited. Mimi kama spika wa leo kwa kweli naizungumzia vizuri hii shule kwa sababu kwanza nimefurahia paroko wa hapa pamoja na mkurugenzi. Ni watu ambao walezi wazuri, kwa sababu kama wanaweza kuchukua watu tofauti tofauti waweze kuja kusema na wanafunzi ambao wazazi waliwapa jukumu la wao kuwalea pamoja na kuwasomesha, yani kuwafunza, lakini nimekuta kwamba kumbe hawapati tu elimu ya darasani, lakini pia wanapata elimu pia kutoka kwa watu nje tofauti tofauti, kama vile sisi ambao tulianzia wapi, tulitokea wapi, pamoja na kwamba tulisoma, lakini nini tumeweza kufanya. Kwa hiyo hii najua kwamba kutokana na kile ambacho sisi tumeweza kuja kuongea na hawa wanafunzi, basi na wao kuna vitu ambavyo tumewaingizia kwamba usifikiri tu kwamba ukisoma basi unatoka shuleni unaenda kutafuta kuajiriwa, lakini kumbe na wao wanaweza kujiajiri wenyewe kutokana na hizi elimu ambazo wanazipata. Lakini pia nimeona kwamba wanafundishwa vitu vingi vya tofauti vya kujitegemea wenyewe kama masuala ya bustani, masuala ya kujitambua. Hiyo nimeipenda kwa kweli, nimefurahia sana na sikuwahi kuwaza kwamba kuna watu wengine walimu au waanzilishi wa shule wanaweza kufikiria kuwalea watoto, kuwafundisha ili watakapotoka shuleni waweze kwenda kujua nini watakifanya. Kwa kweli hicho peke yake mimi kimenifanya nimefurahia sana siku hii ya leo.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.